Nataka tuzungumzie sensa. Census kwa Kiingereza. Wewe ulishawahi kuhesabiwa? Ulihesabiwa? Lini?
Darasa la
Ulikuwa darasa lipi?
nane.
Ulikuwa darasa la ngapi? La saba. Haya, wengine walikuwa darasa la ngapi wakihesabiwa? La? Mbona anasema darasa la tatu? Kuhesabiwa, mlihesabiwa na nani? Ni watu mlihesabiwa mkiwa wapi? Watu walikuja nyumbani ama mlienda mahali pa kuhesabiwa?
Walikuja nyumbani.
Walikuja nyumbani, si ndio? Wakahesabu nini na nini? Walihesabu nini kwenu? Ng'ombe. Vizuri, walihesabu ng'ombe, nini tena?
Wakatuhesabu sisi kwa familia tuko wangapi.
Kwa familia mko wangapi? Nini tena? Wengine hamjaona sensa. Mmenyamaza kwa nini? Alikuja mchana au usiku? Alikuwa na mahali pa kuandika? Aha. Nini kingine alihesabu? Naam. Mashamba, vizuri. Aha. Mbuzi, aliuliza kama mna punda? Hakuuliza kama mna ngamia. Haya maswali yote yalikuwa pale. Hata kama hamna kulikuwa na swali hilo, hata kama hamna mbuzi kulikuwa na mbuzi, ng'ombe, si ndio? Punda, wote walikuwa pale. Wewe ndio huko anauliza nyumba yenu ni ya mabati. Hata hiyo hakuuliza, aliangalia hii ni nyumba yenu, akaangalia kama ni ya mabati au ni vigae.
Aliuliza fanya
Vizuri, anauliza ni vyumba vingapi pale kwenye nyumba. Aha.
wazazi wanafanya kazi wapi?
Vizuri, wakauliza wazazi wanafanya kazi wapi? Nini kingine kiliulizwa? Nani amekufa? Yaani Dennis unakumbuka tu kitanda. Waliuliza kama kuna watu wamekufa pale kwenu, sio waliuliza? Waliuliza. Huyu nani anasema la? Kwenu walisahau vipi? Alafu kuna nambari ilikuwa inaandikwa hapo mbele, si ndio? Ukihesabiwa. Haya, kwa hivyo tusome Kajinga acheza na sensa 75.
Iwapo ungependa kuzijua rangi za seli ya kijumba cha polisi cha Mtwapa, nenda ukamuulize Mzee Kajinga. Yeye anaweza hata kukueleza idadi ya boriti zilizotumiwa ndani. Kwa hakika, hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza na si ajabu ikawa ndiyo ya mwisho kulazwa korokoroni. Kosa lake, huo ulikuwa mwiba wa kujidunga na hakuwa na haja ya kuambiwa pole. Wananchi wazalendo waliongojea kwa hamu na ghamu usiku wa mkesha wa tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka 2020. Ulikuwa usiku wa sensa, wakati ambao Mzee Kajinga alihifadhi barabara katika kumbukumbu za bongo lake. Ni siku ambayo Mzee Kajinga alifanya masihara ya kujaribu kuupima urefu wa mkono wa serikali kwa kutumia rula ya akili za kuku. Usiku huo alitembelewa na mgeni kiangoni mwake. Bi Tamara alimjia kwa shughuli za kitaifa za kusajili wananchi, yaani sensa. Binti huyo alibisha hodi mara ya kwanza, kimya. Hodi ya pili ilimwamsha Komba aliyekuwa amelala juu ya paa la nyasi za kijumba cha Mzee Kajinga. Kwa woga na woga akarukia tanga za mwembe uliokuwa karibu na hapo. Kumbe Mzee Kajinga hakuzisikia hodi hizo zote. Alikuwa ameshazitandaza mbavu zake zilizochoshwa na kazi yake ya ukwezi. Hivyo alikuwa amelala usingizi wa pono. Chamilecho mwenyewe kila aendapo kulala huwaaga wenzake kwa msemo kuwa, ninaenda kumpa Mungu roho yake, akitaka atairudisha asubuhi. Hodi ya tatu ilibishwa na mzee wa kijiji aliyekuwa amemwongoza Tamara kwa ufanisi wa shughuli hiyo. Hiyo ndiyo iliyomzindua Mzee Kajinga kwenye debe la usingizi. Wewe ni shetani au nani usiku huu unataka nini? Mbona kuninyemelea bila ya taarifa kama Zraili?
Alinguruma Kajinga huku akiliwasha kopo lake la taa. Kibatari hicho kilitema moshi mwingi ungedhani pilipili alileta moshi la karne la Vasco da Gama. Hujambo, mimi ninaitwa Bi Tamara, ni afisa wa shughuli za usajili wananchi, yaani sensa. Tunaomba tukusajili. Binti alimwomba radhi shaibu huyo. Mambo ya kuhesabiwa au kusajiliwa hayakuwa mageni kwa mzee Kajinga. Habari hizo zilikuwa zimeenea Bururu. Mbiu zilipigwa, vyombo vya habari vyote vilitangaza na mabango yalitapakaa kila mahali kuhamasisha wananchi. Mbali na hivyo, mzee Kajinga aliranda kijijini kote na kutangaza kwa kinywa kipana kuwa asingethubutu kamwe kuhesabiwa kama mahabusu. Kisa na maana, mjukuu wake aliyemaliza darasa la sita alienda kutafuta kazi ya kusajili kwa mkuu wa kaunti. Akakataliwa. Aliambiwa kuwa elimu yake ilikuwa haifiki kuweza kukabiliana na kujaza sharuti za sensa. Jambo hilo lilimgusa mfupa mzee Kajinga. Hakuelewa vile mjukuu wake angeweza kuachwa ilhali ni mchungaji hodari aliyeweza kuhesabu ng'ombe, mbuzi na kondoo wake malishoni kila siku na hakuna hata siku moja wakirudishwa zizini na takwimu isiyo sahihi. Aliwaza kuwa Bwana Binti alikuwa na upendeleo ama wa kimbari, kidini, kiukoo, kikabila au kitabaka. Na kama alitaka mlungula si angesema. Alisema mzee Kajinga siku hiyo mjukuu wake aliporudi mikono mitupu na mabega yakiwa yamepona. Alipotambua jambo la kusajiliwa, alianza kufoka. Nataka kuwaeleza na kisha muende mkawafahamishe wengine kuwa usingizi wangu ni mtamu kama ubwabwa kwa mtoto. Hivyo sitathubutu kuuacha kwa shughuli za kuhesabiwa kama nazi. Kisha kusema hayo, aliufunga mlango wake, nao kwani ulikuwa mlango, lilikuwa bati
Iliyokuwa chini. Ufunguo wa mlango huo ulikuwa kwa mikono miwili na kusogezwa kando ili ache mwanya wa kupita. Kufuli lake lilikuwa limeegemezwa kwa kiungo bati hilo
Haya, turudie hapo, watu wamecheka wakatosha. Turudie sehemu hiyo. Tuanze hiyo haya.
Alipotajiwa jambo la kusajiliwa, alianza kufoka. Nataka kuwaeleza na kisha mwende mkawafahamishe wengine kuwa usingizi wangu ni mtamu kama ubwabwa wa mtoto. Hivyo sitathubutu kuuacha kwa shughuli za kuhesabiwa kama nazi. Kisha kusema hayo, aliufunga mlango wake, nao kwani ulikuwa mlango, lilikuwa bati kuu
la fedha liko chini. Ufunguo wa mlango huo
uliinua kwa mikono miwili na kusogeza kando ili aache mwanya wa kupita. Kufuli lake lilikuwa kuliegemeza kwa kuni kukuu bati hilo ili lisianguke.
Bi Tamara alimwomba tena kuwa angependa
kumsajili. Hapo mzee alianza jeuri zake. Nani huyo amekupa kazi pevu hiyo mjukuu wangu? Kazi ya kuhesabu ulimwengu mzima utaiweza? Kwanza nieleze sababu za kujitwika jukumu kubwa kama hilo. Mnahesabu watu ili muwaletee mpunga, ngano au mahindi?
Mzee,
hizi ni shughuli za kitaifa. Azma yake ni kupanga mipango na mikakati ya maendeleo nchini, alieleza Tamara. Ninyi mna mipango gani? Mipango yote iliisha na mzungu. Tangu nitoke tumboni kwa mamangu wakati wa vita vya pili vya dunia, sijaona mpango wowote ule wenye maana kwa wanyonge. Nimehesabiwa miaka yote hiyo, nimefaidika na nini?
Bora natafuta chakula kwa dhiki, nalala mahali pa mashaka na msamiati. Mradi mmetolewa katika kamusi ya maisha yangu, kisha mmekosa haya, adabu na heshima kuja kunibishia mlango wangu fakiri kama mimi kwa lengo la kuhesabiwa. Sitaki.
Hapa kwangu.
Mzee wa kijiji na afisa huyo wa sensa walijaribu kumwomba asijiliwe, lakini hawakufua dafu. Mzee Kajinga alijaza pumzi kwenye mashavu yake, ungedhani ni nyoka aina ya ngira, kumbe ndiyo njia pekee ya kibaululi kama ulivyo. Kisha akajitosa ndani ya kibanda chake na kurejesha mlango wake. Mzee wa kijiji alijaribu kuligonga lile bati, kumbe lilikuwa halijawekwa kufuli Kwa bahati mbaya likaanguka na kumgonga Mzee Kajinga mguuni.
Kufuli yake. Mtume.
Baada ya muda msumari
Ikaanguka na
Mtume.
Baada ya
Mzee Kajinga alipanda alitoka
kwa Sasa
Sasa
Kwani kuhesabiwa ni hiari au ni lazima?
Kibanda cha nyasi na ninyi mnaishi maghorofani, hata mnathubutu kusukuma mlango wangu ili mnihesabu kwa nguvu. Sasa ninajijua hizo stakabadhi zenu, nione kama mtaendelea kuwasumbua, alisema Mzee Kajinga huku akimpokonya yule binti stakabadhi ya sensa na kuingia nayo mwake kibandani. Juhudi za Bi Tamari na mzee wa kijiji za kumkaribisha stakabadhi ya sensa ziligonga mwamba. Hii ni shughuli ya serikali, mzee usiichezee, alisema binti huyo wa sensa. Sasa nakutuma uende kuiambia hiyo serikali yenu kuwa Kajinga amekataa
upuzi wa kuhesabia.
Kisha huyo anayeitwa serikali akome kuja kumsajili Kajinga, atie akilini kuwa mimi si nyasi, si maembe, si korosho, si kuku wala ng'ombe wa kuhesabiwa. Na kama huyo sijui aitwa serikali au pilipili kali na haja sana ya kunihesabu, mwambie aje tuonyeshane vizuri. Good meat, kaleleni ngono. Mzee Kajinga alihitimisha unene wake kwa maneno ya Kiingereza bila
kufahamu amekosa. Walipoyaona mambo hayo yamewapita.
Afisa huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji waliingia kwa mtandao wa kupiga simu Chifu Kitauro. Chifu naye hakuwahi. Papo hapo akamjulisha kamishna wa kaunti. Kabla ya mate yaliyotemwa ardhini kukauka, lori lililojaa askari lilipiga kona na kuepana na minadi pale mlangoni pa Mzee Kajinga. Kijiji kizima kiliamsha makelele za breki, mabuti ya askari 20, milio ya marungu kugonga nyundo na mbao, filimbi zilizopulizwa pamoja na mgurumo wa lori lililoacha durea ya taa na kumulika kijiji kizima. Kiama kilishuka kijijini humo. Kibanda cha Mzee Kajinga kilizingirwa kila upande na gari za askari, hata mezani kisiwa cha Mgingo. Askari hao walitumia tuli wakisubiri amri itoke kwenye kinywa cha mkuu wa wilaya. Mimi ni kamishna wa kaunti na kuomba Mzee Kajinga usisalimishe. Isitoshe,
Hayo makuku ya sensa utoke
bila kuyaharibu. Ninakupa dakika 5 ufanye hivyo, aliamrisha kamishna wa kaunti. Na mimi naitwa Kajinga Mtandiko Mwagugu.
Mimi naitwa Kajinga Mtandiko Magugu.
Sijisalimishi stakabadhi fanya uwezalo.
Na ninakupa sekunde 5 ukaondoke kwangu nyumbani. Alirudisha jawabu. Ingawa utani ulichungu, ule wa mzee Kajinga ulivuka mipaka. Kamishna wa
Aliona kuwa mwendawazimu alikupiga kofi na mtie lolo.
Ndipo hatukuogopa. Amri ilitoka. Kwa muda wa sekunde kadha, mzee Kajinga alikuwa yuko juu hewani. Hakuna aliyekumbuka kama alikuwa amevaa nguo. Stakabadhi zilipatikana sababu kwa usajili Kajinga alibebwa hobela hobela huku mvua ya makofi ikimnyea hadi kwenye lori. Alilala seli. Mzee Kajinga aliachiliwa na kurudi nyumbani kwa masharti kuwa angemtafuta binti huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji awaombe msamaha na kisha asajiliwe. Aliporudi alipigwa na butwaa. Hakuiona nyumba yake ila ya nyasi za paa zilizotapakaa kila mahali. Aliona fito za viambaza, mikoko, udongo uliokuwa kuta na vyombo vya jikoni vilivyotupwa kila upande. Hakufahamu kibarua kilichopita cha askari kumtoa humo kibandani hakikuwa na pesa ndani. Sijui kama wakati wa kisirani hicho chote mzee huyo kalewa au kusumbuliwa na pepo fulani au ni kumbukumbu.